This is Millan Online TV, au sio? On WK, leo katika channel yetu tukiwa na Mr. Mad Riser, your a boy from Mambari. Oya, inakuwaje bro?
Kama kaa
Uko fresh au sio?
sana.
Bana bro, unajua moja kati ya taarifa ambazo zina trend kitani baada ya msanii Diamond Platnumz kutoa ngoma yake Kona Koffi Olomide, au sio? Wewe ukiwa kama shabiki wa Diamond Platnumz, unalichukuliaje hili swala?
Of course mimi sio shabiki wa Diamond Platnumz.
Eh, wewe sio?
Oh, bwana.
Anasema wewe sio shabiki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo bro, unasema wewe sio shabiki wa Diamond Platnumz.
Yeah, of course.
Sababu ipi inakufanya sio shabiki wa Diamond Platnumz?
Kwangu mimi naona Konde Boy ana vitu vya kipekee na yuko so different from Diamond Platnumz.
Yo, kwa unasema unathink kwamba Harmonize ni more than Diamond Platnumz, au sio?
Sababu ipi
Kufanya umuone Konde Boy ni the best kwa upande wako kuliko Diamond Platnumz.
Ah, of course hilo ni swali gumu sana.
Ni swali ngumu. Lakini unampenda Harmonize kuliko Diamond. Kama unampenda Harmonize kuliko Diamond, labda sababu zipi zinakufanya umkubali Harmonize? Unajua ni kila kitu unachokipenda kinakuwa kina sababu, au sio? Yeah, of course tunataka kujua sasa mashabiki. Hapo kuna mashabiki wa Harmonize, kuna mashabiki wa WCB, au sio? Kwa hiyo wanahitaji kujua hivi ni kwa nini unamkubali Harmonize kuliko Diamond Platnumz.
Okay, kama nilivyokuambia hapo awali, Konde Boy ana vitu so special na vitu vya kipekee. That's hicho ndio kitu kinachonifanya mimi namkubali.
Yo ebane, kwa mashabiki wa WCB, hii ni moja kati ya maoni ya mashabiki tao, wanasema kwamba anamkubali Harmonize kuliko Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize ni so special, sio? Ana vitu vyake ambavyo ni vya kipekee sana, unique, au sio?
Of course.
Lakini bro, tukija kuangalia kwenye tuzo za Afrima mwaka 2020, msanii Harmonize hajahusishwa. Hivi unaweza kujibu swali letu kwa nini? Yani ukawaambia mashabiki wa Harmonize Konde Gang kwa nini Harmonize hakushiriki huko?
Ya kwanza kabisa unapaswa kukubaliana na
Unakubali? Umekubali kama hajashiriki, au sio? Lakini pia haya bro, tukitokana katika upande wa wasanii, vipi kuhusiana na ngoma kali? Hivi mwaka huu unahisi ngoma gani ambayo ukisikia kwa upande wako inakuwa more favorable, sio?
Bedroom.
Bedroom kutoka kwake Harmonize.
Konde Boy, Konde Boy.
I say wewe shabiki wa Konde Boy sana, au sio? Kwa hiyo Konde kwa Bedroom ni ngoma yako ambayo unahisi kwa mwaka huu ndio ngoma iliyofanya vizuri.
Of course kwangu mimi naona Bedroom inafanya vizuri na imefanya vizuri na pia itaendelea kufanya vizuri katika game la Bongo.
Yo ebana, huyu ndio kwa Mad Race akiwa kama mshabiki mkubwa wa Konde Gang, anaikubali Konde Gang for life, anamkubali Harmonize, anamkubali Konde Boy. Ebana, unyama ni mwingi mno, au sio? Sema WK and call me twice, unaweza kupitia Insta page yangu ukaandika twice class hapo ukashare idea, au sio? Yeah, tukutane tena. I love you Tanzania, I love you beats, I love my friends. Usisahau kusubscribe channel yetu, au sio?